Aliyobaki hapa kwa leo anamwakilisha mkuu wetu wa wilaya hii ya Monduli. Yeye tutamsimamisha baadaye, tutamtambulisha kwa uzuri zaidi na atakusalimieni na atatoa kilma kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya yetu ya Monduli. Kwa hivyo tunaomba sasa, tumekushaelewana kila mmoja yuko katika section gani.
آمنة سروريا وخص القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. ونور في السماوات والأرض بحملها لأنوار الذاتية، وصبا كل صف لحبوب نسيم الصبا.
اللهم صل وسلم عليه.
وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا سندسيا.
صلى الله عليه.
وأينعت الثمار وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنى. ونطقت بأمره كل دابة، كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية.
صلى الله عليه.
وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه.
اللهم صل وسلم عليه.
وتبشرت وحوش المشارق والمغارب ودواقع البحرية.
صلى الله عليه.
واحتفت العوالم من السرور كاس حميا.
اللهم صل وسلم عليه.
وبشرت الجن بأضلال الزمن زمنه، وانتهكت الكهانة ورحمة الرهبانية.
صلى الله عليه.
ولحج بخبره كل حير خبير، ولحج بخبره كل حبر خبير، ولحج بخبره كل حبر خبير. وفي علا حسنه
اللهم صل وسلم عليه.
وأتيت أمه في المنام فقيل لها، وأتيت أمه في المنام فقيل لها، وأتيت أمه وأتيت أمه وأتيت أمه في المنام بسيد إنك قد عملت بسيد العالمين وخير البرية. وسميه إذا وضعته محمدا، وسميه إذا وضعته محمدا، وسميه إذا وضعته محمدا، وسميه ذا، وسميه ذا، وسميه ذا وضعته محمدا، وسميه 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 إذا وسميه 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 ذا وسميه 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 ذا وضعته محمدا لأنه ستحمد قبا وطلهما.
Wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa rasulil murtada wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ila nahjati ila yaumiddin. Ndugu zangu tuliohudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali yote mtumie nafasi hii kutambua uwepo wa mgrao uliokuwa wakizungumza hapa. Madrasa wameimba vizuri sana, lakini kadhalika tumesikia milango ya maulidi ikisomwa vizuri, lakini ndani yake tumepata nasaha ndani yake humu humu. Mimi kwa nafasi yangu naomba nitasema machache. La kwanza nitoe taarifa fupi tu. Hadhara hii imekuwa ni mwendelezo kama ambavyo tunafahamu, kila anayemtukuza mtume kwa dhati, kwa hakika upewa makusudi na haja anayetaka. Tumswalie Bwana Mtume. Kwa hivyo basi tarehe hii imefanyika hapa Zawiyani, lakini ala kulli hali kama shekhe wa wilaya nami nitoe tangazo kwa niaba ya wilaya ya Monduli. Tunataraji insha Allah taala biaunillah kusoma maulid ya mkoa wa Arusha itakayofanyika katika wilaya ya Monduli mtaa wa Loksale tarehe 16 ya mwezi wa 10, bimaana mwezi unekuja. Kwa hiyo ahbabi Rasulillah, wapendwa wa Bwana Mtume, tuifahamu tarehe hii, tuhakikishe kwamba tunaipamba hadhara, maana tumepewa pia heshima kama mkoa umetupa idhini ya kuandaa shughuli kubwa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mtaa wa Loksale tarehe 16 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo hizi sura tunaziona na nyingine, kwa kuwa baadaye barua zitakuja, lakini pia kwa nafasi yangu nimeona pia niwaalike kwamba kutakuwa kuna hadhara hiyo. Bahati nzuri pia itafanyika muda wa kuanzia asubuhi saa 3 na kumalizika Mungu akipenda saa 11 jioni. Kwa hiyo tunakutarajini sana muhudhurie na muende kwa itangaze. Kwa hakika ni tunu ambayo tumepewa wana Monduli, bali ni tunu katika mkoa wa Arusha. Tumswalie Bwana Mtume. Kwa hiyo hadhara hii tunaiona, tuhakikishe kwamba tumehudhuria huko huko. Lakini kadhalika bila kusahau na hadhara nyingine inatarajiwa kufanyika katika kata pia ya Monduli Msikiti mkuu wa wilaya ya Monduli unataraji kufanya hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammadin. Mtume Muhammadin inataraji kufanya pia hadhara yake, tarehe tutaipanga baada ya kumalizika tu hadhara ya mkoa itakayofanyika Loksale tarehe 16, basi tutaipanga tarehe na tutakuambieni insha Allah taala, tuhudhurie kwa wingi kuweza kuipamba hadhara Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa uchache, haya yalikuwa ni matangazo. Niseme nukta chache kisha nimkaribishe mheshimiwa. Ndugu zangu vijana, tunaomba utulivu. Walimu tuwazuie vijana wetu, tunaomba utulivu tafadhali, kwa kuwa tunapokuja kwenye hadhara kama hizi tuna wajibu wa kuchukua nukta maalum, kama ambavyo tunavyoona ni vitu mwambata hivi, ndani yake tunaburudika, tunafurahia kwa kasda mbalimbali, lakini pia tunapata sabuni ya roho. Tumswalie Bwana Mtume, tumswalie Bwana Mtume. Tunaburudika kwa kasida mbalimbali, lakini kadhalika tunapata sabuni ya roho. Sasa Mtume anasema, Mtume huyu alikuwa ni as-sadiqu al-amin. As-sadiqu al-amin ni mkweli mwaminifu. Alikuwa na sifa nyingi kiasi kwamba hata tukataka kuzieleza, mimi naamini kuanzia muda huu mpaka asubuhi au kesho hatuwezi kuzimaliza sifa zake. Hata ukachukua kijisindano kile ukawa ndani ya bahari ukachovya kile kitoni kitakachotoka, ndio sawa sawa umezieleza sifa za Mtume, bado hujazimaliza. Tumswalie Bwana Mtume. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam tufahamu wote kwamba alipozaliwa aliitwa na babu yake kwamba ndio Muhammad, lakini jina la Muhammad lilikwenda kubadilika. Lilikwenda kubadilika wakati wa ujana wake, watu wakamuita As-Sadiqu Al-Amin, mkweli mwaminifu. Mkweli mwaminifu, si kwamba limefutwa lile jina la Muhammad, lilibaki pale pale, lakini lilichukua jina la lakabu lingine, likaja likachukua sifa nyingine tena. Kwa sifa yake ilikuwa ni mkweli mwaminifu. Kwa hivyo wale watu walivyomuita ni mkweli mwaminifu, na hapo kabla hajapewa utume, tufahamu wazi mtume alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Kabla hajafikia miaka 40 alikuwa amekuwa na sifa njema, sifa zilizokuwa timilifu, ambazo kwazo hizo nasi twataraji kwamba tuzichukue tuziige, na ndio maana tunazizungumza humu tupate kuzichukua, kama tunazo tuziendeleze. Kwa nini ilibadilika? Watu walikuwa wakimletea mali zao waweze kuwahifadhia, alikuwa akizihifadhi na kuzirejesha pindi wanapokuwa wanazihitaji. Kama ni fedha umempa, basi zile noti, kama ni noti zile utazipata kama zilivyo. Tofauti na watu leo tulivyo, mtu anakupa shilingi 100,000, lakini ukwenda kumpatia utampa hata nyingine, maana ushazitumia, lakini unampa sio zile. Yeye alikuwa na sifa, ukimpa kitu utakikuta kama kilivyokuwa. Tumswalie Bwana Mtume. Ndio maana akabadilika akaitwa As-Sadiqu Al-Amin, mkweli mwaminifu. Lakini mtume huyu tunakojifunza ndani yake tuwe ni wakweli, tuendeleze ukweli. Tukiuendeleza ndiko tunakomwiga. Na nimalizie na kisa kifupi tu kwamba tuone athari tusipokuwa ni wakweli, athari yake inavyokuwa. Walimu, tafadhali walimu, tuwatulize watoto. Kama kasida tunavyozisoma tunakuwa tunasikiliza, tutapata thawabu. Kuna kisa kifupi ambacho cha kuonyesha ukweli kuhusiana na hao watoto tuliokuwa nao. Tukiendelea kuwalea katika malezi haya tunayofanya, tunawaleta kwenye hadhara kama hizi, wanaona kwamba mashehe zetu, walimu wetu, wazee wetu walikuwa wakifanya haya. Lakini tusipokuwa makini, inawezekana tukawa wakati mwingine tunacheza na tukaondoa thamani, watoto wetu wakapotea, wakazikosa nini? Akhlaki njema za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisa kifupi ambacho cha kuhusu ukweli mwaminifu. Mtume anasema qulubul atfal waraqul abyad, mioyo ya watoto wadogo ni karatasi nyeupe. Hii karatasi nyeupe hii ikiwa haijaandikiwa chochote inaonekana ni karatasi nyeupe, lakini ukishaiandikia ukaichafua chafua uwezi ukaiandikia tena.
Sasa Mtume anatufundisha katika falsafa, mioyo ya watoto hao tunaoona wadogo ni karatasi nyeupe. Siku moja baba na familia yake walikuwa wameketi ndani mwao, na ndani mule wako sehemu ya dining room pale wanakula chakula, lakini ndani ya chumba hicho au eneo hilo kuna vioo au kioo cha tinted, kile ambacho mtu akiwa ndani anamuona wa nje, lakini wa nje hamuoni wa ndani. Pointi yangu ninayotaka kuizungumza, tuangalie as-sadiqu al-amin, ukweli muaminifu wa Bwana Mtume Muhammadin. Yule baba yuko na watoto wake na mkewe, lakini katika familia hiyo kuna mtoto wa umri wa miaka 3. Katika familia hiyo wako ndani wanakunywa chai ema wanakula, wanamuona mgeni anakuja. Mgeni yule anayekuja kumbe anamdai baba yao. Baba yule anadaiwa na huyo mgeni, anakuja kufuata deni lake. Baba yule alichokisema akawaambia familia, jamani yule anayekuja, kwa sababu hatuoni lakini sisi tunamuona, yule anayekuja ananidai. Mtoto yule anafundishwa jambo la uongo, aseme jambo la uongo, lakini kwa sababu Mungu amewaumba wakiwa mioyo yao ni meupe, bali baadhi ya wazazi na jamii ndio yenye kuwachafua. Kwa hiyo Mtume anatufundisha kwamba tukiwa ni wakweli tutawasaidia na vizazi vyetu. Kwa hiyo mtoto yule alithibitisha kwa kubaibika baba yule, na akadaiwa, na baadaye akakamatwa kwenda kuweza kulipa. Kwa hiyo niseme tu kwa sababu ya kusema ni mengi na mashehe ni wengi, lakini cha msingi ambacho cha kusema katika nukta yangu ambayo nimezungumza, tuendelee kumwiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kukithirisha kusema ukweli, na ukweli huwa unasaidia sana. Kwa maana hiyo, baada ya kusema hivyo, vinginevyo ni washukuru Sheikh Hussein kwa maandalizi mazuri, nikutakieni kila lilokuwa la kheri. Lakini sambamba na hilo sasa, kwa nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Tawala aweze kuzungumza na hadhira hii au watu wahudhuriaji waliohudhuria hapa, aweze kutuelekeza maelekezo ya kutoka kwa mkuu wetu, mkuu wa wilaya, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea. Karibu, fala tafadhal mashkura. Karibu sana.
Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu, waheshimiwa mashehe wote na viongozi wote mlioko mahali hapa, wazazi wangu mliotoka Dodoma, wengine wamekaa kule mwisho, lakini viongozi wa mkoa mliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya shughuli hii, vijana wengine ni wadogo zangu, wengine ni watoto wangu, mmeimba vizuri sana. Lakini mama zangu kule mwisho kabisa wamekaa kule na kule upande ule, nyote kabisa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wakubwa zangu, mimi kwa umri wangu ambao ni mdogo tu, nimeweza kuzunguka kwenye makanisa yote, lakini leo kwa neema zake Mwenyezi Mungu na kwa huruma zake na kwa kudra zake nimefika tena mbele ya baraza hili ambalo sikuwahi kufika. Na kwa maana hiyo mimi leo nasema kwamba nimeongeza elimu katika maisha yangu. Kule kwenye elimu, kwa wale waliosoma ualimu, wenye shahada za ualimu na kuendelea, kuna kitu kinaitwa long life learning. Kwa kifupi kinaitwa LLL. Maana ya long life learning maana yake ni kwamba, kwa tafsiri rahisi ni kwamba mwanadamu anasoma kuanzia siku anayozaliwa mpaka siku anapofariki. Na kuna elimu ya darasani na elimu ya nje, kwamba hata kufa ni elimu ambayo sisi wote tulioko hapa hatujabahatika kuipata, lakini wale ambao wametutangulia wamesoma hiyo elimu na wanatuzidi kwenye maisha haya. Kwa hiyo na mimi leo Nimeongeza jambo katika maisha yangu na ninaomba niwashukuru sana kwa kunipokea na kuniona kwamba ninafaa kusimama mbele yenu na kusema chochote kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Monduli, Mheshimiwa Frank Mwaisumbe. Awali ya yote, ndugu zangu, niliposoma aliponielekeza jana wakati akiwa safarini, ilibidi niombe faili nisome barua ile. Nilipoisoma nikajua kwamba leo kuna shughuli ya maulidi, si ndio jamani? Na mimi nikapita pita kwenye vitabu, kwenye mitandao, kwenye Google ili kujua maulidi ni kitu gani. Nilipokuwa nasoma maana ya maulidi, na Mheshimiwa Sheikh, mpaka leo si tunakariri kiti, kusoma Qurani na kumswalia Bwana Mtume na kuimba kaswida ama mashairi ya kumsifu Mtume na kucheza kwa ajili ya kumfurahia. Na mimi nilikopita sijawahi kuona watoto wadogo hivi wanakaa mbele za Mungu mpaka saa hizi, na ni usiku. Na mimi kule niliko, vitabu vya Mwenyezi Mungu vitakatifu kuna mistari inasema ni heri siku moja mbele za Mungu. Toka asubuhi anakwenda kutafuta, anarudi jioni, lakini mama yuko naye. Lakini nimewaona wazazi wangu wako pale, maana ni kwamba wanawapenda watoto na wanawajali watoto wetu na wanawahudumia vizuri. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa, naomba mimi niishie hapo kwa sababu bado nina safari ya kwenda Arusha, na naamini mtaniruhusu niwaombe kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema anawapenda na anawajali na anawathamini, na kila alipokuita ofisini ulifika kwa wakati na ulifanya yale ambayo ulitakiwa kufanya na kwa mafanikio makubwa. Kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwalelea watoto wetu kiroho. Watoto hawa ni wa wazazi wetu, lakini kwa tafsiri nyingine ni watoto wa serikali. Sisi serikali tunawahudumia wananchi wetu na watoto hawa kimwili kwa mambo yanayoonekana, lakini nyinyi Mungu amewapa kazi kubwa zaidi ya kuwahudumia na kuwalelea kiroho. Na sisi serikali, mambo yanapotushinda, viongozi wote wa serikali popote duniani, mambo yanapotuharibikia kabisa tukashindwa kwa akili za kawaida, watu wa kwanza kuwafuata ni viongozi wa dini. Tunawaita, tunakwenda, tunawaomba, tunakutana nao, tunawaambia jamani, mambo haya yametushinda, tunaomba mtusaidie. Kwa hiyo naomba niwatie moyo na ninaomba niendelee kuwaomba zaidi kwamba kazi mnayoifanya ni kubwa kwa ajili ya taifa letu na ni nzuri, na ninaomba muendelee kwa nguvu zote na Mungu azidi kuwatia nguvu sana. Ndugu zangu, nilipofika mahali hapa tulizungumza, tuliteta kidogo na kaka yangu hapa, akaniambia kwamba nafasi kama hii iliwahi kutolewa kwa miaka ya nyuma na viongozi wakuu wa wilaya, na waliwahi kufanya chochote katika msikiti huu ambao unaendelea kujengwa hapa. Akaniambia kuna hatua imefikiwa na kuna uhitaji kidogo wa mabati. Naomba kupitia hadhara hii tukufu sana niseme kwamba mabati 45 naomba nilichukue niende nalo ofisini na niahidi kwamba tutalifanyia kazi inshallah. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu, mmechangamka sana wanangu. Mimi nawaombea kwa Mungu muendelee vizuri, mkue katika kimo na maarifa, muwe na faida kwa wilaya yetu.
Na mkoa wetu na taifa letu, mje muitumikie serikali na Mungu. Na ninyi watoto niliowaona hapa, ninawaona sasa hivi, lakini nikiangalia miaka 10 ijayo, 15 ijayo, ninaona hapa mapiloti, ninaona madaktari wazuri, ninaona mainjinia wazuri sana, lakini naona mashehe na maimamu wa kimataifa hapa. Na hiki ambacho mnakifanya leo mtakuja kuona faida yake baada ya miaka kwenda zaidi. Na mimi nawaombea kwa Mungu muendelee na moyo huo. Mmekuja hapa, lakini mtakaporudi majumbani na mtakapoenda kwenye mashule yenu, hiki mkakiambukize kwa watoto wenu, maana ndiyo tabia njema. Mimi kule niliko Biblia inasema kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, lakini mwenye hekima kumfurahisha babaye. Yaani kuna vitu ambavyo, yaani akiwa mpumbavu anakuwa ni mzigo kwa mama, lakini akiwa na hekima anamfurahisha baba yake. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Maana ni kwamba mtoto, mama ana nafasi kubwa zaidi ya kumtengeneza mtoto, sababu tunaassume kwamba baba anatoka asubuhi anakwenda kutafuta, anarudi jioni, lakini mama yuko naye. Lakini nimewaona wazazi wangu wako pale, maana ni kwamba wanawapenda watoto na wanawajali watoto wetu na wanawahudumia vizuri.
Ndugu zangu Waislamu mliohudhuria hapa na msiokuwa Waislamu, madarasa mbalimbali, kina baba kina mama ambao mmeacha usingizi wenu kwa ajili ya kuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa tuko katika viwanja hivi na si vingine isipokuwa hivi ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na tuko hapa kwa ajili ya bustani ambayo iko hapa katika viwanja vya peponi kuweza kuyachuma matunda na kuweza kuyatumia. Mimi nimesimama hapa kwa maagizo maalum, na maagizo haya nami niyatekeleze. Nyingi kasida ambazo zimesomwa hapa zimesomwa zikiwa zikimtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si vingine kinachotufanya tuwe hapa ni amani. Amani na upendo na mshikamano ndio vitu ambavyo vinatufanya tusome kasida zetu vizuri na tunacheza vizuri, kwa sababu waweza tunyamaze watoto, walimu tuwatulize watoto, tunyamaze. Kuna vitu vinakuja vizuri sana, tunyamaze, walimu watulize watoto wao, wanafunzi. Unaweza kupita mahali jambo hili ukalishanga sana, kukuta mtu anacheka mwenyewe. Kuna vitu viko katika chupa, kumbe mtu amekushaweka tayari, anacheka mwenyewe au anatemeka, lakini hajapigwa shoti. Inna lillahi. Sasa kweli kweli wakimfurahikia Mtume Muhammad, wakimfurahikia Mtume Muhammad, unakuta mtu anacheza mziki na mziki wenyewe unasema pombe tamu, pombe nani kamwaga pombe yangu, si ndio? Nauliza, si ndio hivyo? Majasho amemtoka kwelikweli, anacheza mtu huyo. Na sisi hapa leo majasho tutoka kwa ajili ya Mtume Muhammad. Na mimi nasema pombe sio tamu, Mtume ndio nani? Tumswalie Mtume. Huyo ndo Mtume wa ma arsal. Kwa ufupi sana, haswa nikianza na mwenyekiti wetu wa mkoa kwa upande wa taasisi ya Tariqa Tulqadiria Riziki Jalania, hapo alipo inshallah aweze kusalimia, kwa sababu tuko ndani ya mkoa wake, pia aweze kusalimia inshallah. Mwenyekiti wetu wa mkoa na pia
Kwa vile ni kusalimia, iambatane na kusalimia hii.
Mshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtakia rehema sana. Lakini nitoe pongezi kwenye Rasdi na Sika. Yaani hata kaswida zetu ukiingia kwenye converting zinakubali, kwa sababu zinakwenda kwa Rasdi na Sika. Hii tuseme pongezi sana, na zinaweza kufanya ulimwengu ukawa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia na harufu mamduda, najua ni watu wa nahau wao, watu wa kubembeleza hizo herufi. Muinueni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya hivyo, na namna mnavyobembeleza iwe ni viwango, kwa sababu sasa hivi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kila siku ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.